Asubuhi njema mtazamaji wangu na msikilizaji wangu popote pale ulipo, popote pale unapotazama hii video, haya mahubiri, na Mungu akubariki kwa kuchagua na lililo njema. Naitwa Benson Mwanza na ningali naomba msaada wa kwako. Msaada ambao ninaomba kutoka kwako ni wewe, enda pale kwenye YouTube, tafuta Benson Mwanza kisha subscribe. Pale YouTube tafuta Benson Mwanza kisha subscribe, na Mwenyezi Mungu atakubariki. Uniwezeshe kufikia subscription ya 1000. Moja kwa moja tuende kwenye neno lake Mwenyezi Mungu, na hili neno lake Mwenyezi Mungu nataka nisome kwenye kitabu cha Isaya, Isaya 59 mstari wa pili, lakini tuanze ule wa kwanza. Inasema hivi: tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si nzito wala lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakisha au kuwatenganisha nyinyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msione hata hataki kusikia. Hapa neno lake Mwenyezi Mungu. Na nyakati nyingi utapata kwamba ndiyo sisi ni waombezi, ndiyo sisi tunafunga, ndiyo sisi tunafanya yote na ambayo tunastahili kufanya, na ili Mungu atusikie, na ili ukuu wa Mungu uzidi kuonekana katika maisha yetu. Lakini Isaya, maana alikuwa nabii, alikuwa ili ameliona, na hapa alikuwa anazungumza na wana wa Israeli, na pia ili neno lingali linazungumza nasi siku ya leo. Nyakati nyingi tunaomba Mungu atusikie, tumeomba maombi na ambayo hayajibiwi, tumeomba vitu vitendeke havitendeki. Na hapa Isaya anatuambia jambo moja: tazama mkono wa Bwana haupunguki. Yaani huyu Mwenyezi Mungu hawezi akapungukiwa. Yule Mungu na ambaye aliumba mbingu na nchi ndiyo Mungu tuliye naye siku ya leo. Yule tu kwa maneno kila kitu kilifanyika, ndiye Mungu tulio naye, na hivyo hawezi akapungukiwa. Ndiye Mungu na ambaye tunayemsoma kwenye neno lake. Ndiye Mungu na ambaye tunayemsoma, alitembea na Elisha, akatembea na Elijah, akatembea na Nuhu, akatembea na Ibrahimu, akatembea na watu kwenye Biblia. Na Biblia inatuambia kwamba Mungu ndiye jana, leo na hata milele, huwa habadiliki. Na hapa mbona pale Isaya anaanza na kusema tazama mkono wa Bwana haukupunguka, kwa sababu kuna mambo ambayo hayakuwa yanaendelea jinsi yalitarajiwa kuendelea, kwa sababu kuna maombi yalikuwa yanafanywa na Mungu hakuwa anajibu. Ndio maana anakuwa anazungumza na akawa anawapea majibu. Ni kwa nini Mungu anaonekana ni kana kwamba mkono wake umepunguka? Ni kwa nini kwamba Mungu anaonekana sikio lake ameliziba asikii? Kwa sababu ya uovu na dhambi. Ndiyo maana kila wakati hata mimi mwenyewe ninapofanya maombi na hayajibiwi, inabidi nijikalishe chini, niangalie neno la Mungu. Ni neno nimelikiuka au ni dhambi ninaishi ndani yake pasipo na kujua? Na ndiyo maana Yesu Kristo akitufunza sala ya Bwana, alitufunza na akatuambia tuombe tusamehewe makosa yetu kama jinsi tunavyowasamehe waliotukosea. Kwa hivyo kumaanisha kutosamehe ni dhambi, na pia kutoomba msamaha ni dhambi, kutotubu makosa yako ni dhambi, na itakufanya Mungu aonekane ni kana kwamba amepungukiwa. Itaonekana Mungu aonekane ni kana kwamba sikio lake alizikii ama alisikii, ilhali ni sisi tuko na makosa. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumeishi katika uovu, tumeishi katika dhambi, na wakati huo huo tunataka tuombe Mungu na atujibu. Tunataka ukuu wa Mungu uonekane katika maisha yetu, lakini haziambatani hivyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunapotenda dhambi, kwa sababu tunapoishi katika uovu, dhambi inatutenganisha mbali na Mungu. Na ndiyo maana tunaanza kuwa na maswali: mbona Mungu haujibu maombi yetu? Mbona Mungu mkono wako huonekani? Mbona nguvu zako hazionekani? Mungu ana makosa na kazi yake ina makosa, lakini sisi kutokana na uovu wetu, kutokana na dhambi zetu, zinatufanya tutenganishwe na Mungu. Jinsi Adamu na Hawa walivyotenganishwa na Mungu kutokana na dhambi. Na pale unakumbuka mpaka walifukuzwa shambani mwa Edeni.
Lakini nashukuriwe Mungu kwa sababu Yesu Kristo alikuja na ili aweze kurejesha uhusiano wetu na Mungu. Lakini bado tuko na wajibu wetu. Wajibu wetu ni kumkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu na kuacha uovu na dhambi. Na ili tunapoomba huyu Mungu atusikilize, na ili Mungu adhihirike kupitia maisha yetu, na ili Mungu aweze kudhihirika na dunia iweze kuona kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Kwa sababu gani? Uhusiano wetu na Mungu uko tight. Hakuna mwanya hapa katikati yetu na Mungu kutokana na uovu, kutokana na dhambi. Na ndio sababu neno linatuambia hivi, iwapo watu wanaoitanishwa na jina langu watatubu makosa yao na kunirejea, mimi nikiwa juu mbinguni nitasikia maombi yao na kuponya nchi yao. Si eti kwa maana hujui kuomba. Angalia njia zako jinsi zilivyo na Mungu. Je, ungali na uhusiano na Mungu au umetenganishwa na Mungu na uovu na dhambi? Jinsi Isaya anavyozungumza. Uso wa Mungu umejificha kwa sababu ya dhambi zetu. Na ndio maana pia neno linatuambia kwamba Mungu husikia maombi ya wenye haki, lakini mwenye dhambi ni makelele mbele zake. Na ndio maana tutaishi tukilalamika, kwa sababu tunaishi kwenye dhambi, tunaishi katika uovu, lakini bado tunataka tumuombe Mungu na atusikilize. Hilo haliwezekani. Hapa Isaya anatuonyesha vizuri. Na pia angalia kwenye kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 8 anasema hivi, mkaribieni Mungu naye atawakaribia nyinyi. Utamkaribia Mungu kivipi? Utamkaribia Mungu kwa kuishi kulingana na neno lake, kutembea katika neno lake, kutubu dhambi zako, kuacha uovu, kuacha dhambi. Angalia, naye atawakaribia. Unapoacha uovu, unapoacha dhambi, na Mungu anakuwa karibu na wewe, wewe unakuwa karibu na yeye. Kwa sababu gani? Yesu Kristo akasema hivi, utakapozishika sheria zangu na kuzitii na amri nilizowapa, Baba yangu wa mbinguni atawapenda, na akishawapenda sisi tutakuja na tufanye makao ndani yako. Kumaanisha ya kwamba umemkaribia Mungu kwa kutii sheria zake, umemkaribia Mungu kwa kufuata amri zake, na kisha naye anakukaribia. Na pale unaona, litakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Wengi wetu tumeishi katika uovu, lakini situache uovu, situache dhambi, sisi tusafishe mioyo yetu. Daudi akaelewa ili akamwambia Mungu, niundie moyo safi uliobondeka mbele zako. Kwa sababu gani? Kwa sababu moyo safi hauwezi ukatenganishwa na Mungu. Kwa sababu mtu ambaye ako na nia mbili ametenganishwa na Mungu. Unamwomba Mungu lakini unajua utaenda kutoa hongo kupata hiyo kazi. Watu wenye nia mbili. Unamwomba Mungu lakini leo uko kwa dhambi, kesho uko kanisani. Watu wenye nia mbili. Mungu anatuonya siku ya leo, tuache nia mbili, tuache kwenda mbali na Mungu, tumkaribie Mungu, tuache kuruhusu dhambi iingie katikati yetu na Mungu itutenganishe. Tutubu, tumrejee huyu Mwenyezi Mungu na tutende lililo njema mbele zake. Kwa sababu gani? Kwa sababu anataka uhusiano wetu, maana Yesu Kristo aliurejesha uwe wa karibu. Nikimalizia, angalia Isaya 66 mstari wa kwanza na wa pili, lakini ambao ninautaka zaidi ni ule wa pili ba. Inasema hivi, Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia ni pahala pangu pa kuweka miguu yangu. Nitamjengea nyumba ya namna gani? Na mahali pangu pa kupumzikia ni mahala gani? Maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Angalia part B yake. Lakini mtu huyu ndiye ninayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyobondeka, atetemekaye asikiapo neno langu. Mtu mnyonge, mtu na ambaye analitii neno langu, mtu na ambaye anatubu, mtu na ambaye anapofanya makosa kidogo anamrudia Mungu kwa unyenyekevu na anamaanisha. Mtu na ambaye anatetemeka anapolisikia neno la Mungu ni mtu na ambaye analitii neno la Mungu. Na kutii neno la Mungu, neno linatuambia tusitende dhambi, tusiishi katika uovu na tulitii lile neno. Huyo ndio mtu Mungu anamtafuta. Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, labda umekuwa ukiishi kwenye nia mbili, labda umetenganishwa na Mungu na uovu na dhambi, Labda umekuwa ukiishi maisha unajua kabisa hayampendezi Mungu. Umekuwa ukiomba ujibiwi. Umekuwa ukililia huyu Mungu au muoni. Ni wakati na ambapo tuangalie njia zetu, maana Mungu ni Mungu wa haki. Anatuambia fanya hiki nami nitafanya hiki. Ananiambia tutubu dhambi, anatuambia tutubu makosa yetu, naye akiwa juu mbinguni atasikia maombi yetu tunapomuomba. Hivyo hivyo ndo anamaanisha. Kumaanisha tukiwa kwenye dhambi tunatenganishwa na yeye, na tunapomuomba hatusikii, lakini tunaponyenyekea na kutubu atatusikia. Na huyu mtu ndiye Mungu anayemtaka, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyobondeka, atetemekaye asikiapo neno langu. Ungependa kuokoka, ungependa kumrudia Mungu, ungependa ungekuwa ukiishi na nia mbili. Siku ya leo ni nafasi nyingine uweze kumrudia Mungu. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, nimetambua kwamba mimi ni mwenye dhambi, na siku ya leo Yesu Kristo ninaungama dhambi zangu, ninatubu dhambi zangu, nisamehe Yesu Kristo. Siku ya leo Yesu Kristo ninatubu, ninaamini ndani ya moyo wangu na kukiri na kinywa changu, wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Pia ninaamini kwamba Mungu alikufufua kutoka kwa wafu na ili unipe wokovu. Uokovu siku ya leo ninaupokea. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele na milele. Yesu Kristo, ninakupokea. Nijaze na Roho yako Mtakatifu aniongoze kwenye safari ambayo nimeanza siku ya leo. Katika jina la Yesu Kristo naokoka na kuamini. Baba, ni asante kwa neno lako asubuhi ya leo. Umetufunza kwamba dhambi zetu, maovu, uovu wetu ndio umetutenganisha na wewe. Si eti kana kwamba hauna masikio, una masikio ya kusikia maombi yetu. Si eti kana kwamba hauna nguvu ya kujidhihirisha katika maisha yetu, lakini kule kuishi katika dhambi na uovu kumetutenganisha mbali na wewe. Na asubuhi ya leo umetuambia kwamba mtu ambaye ni mnyonge, anayebondeka mbele zako, moyo safi, na mtu ambaye anatetemeka anapolisikia neno lako, ndiye mtu ambaye anakufurahisha. Asubuhi ya leo Baba, tusamehe na ambapo tumekuwa watu wa nia mbili, ambapo tumekosa kuwa waaminifu, ambapo tumetenda dhambi na kuruhusu uovu katikati yako na sisi. Baba, tusamehe, turejeshe mfalme katika njia zako. Na hata ili neno la leo mfalme wetu, ni asante kwa kutupa hili neno, na hata limetukumbusha turejee katika njia zako, na tutakapoomba utatujibu. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asante sana mtazamaji wangu na msikilizaji wangu kwa kuendelea kunifuatilia kwenye YouTube. Mungu na akubariki. Pia niwezeshe kufikia subscription 100, 1000, na Mungu atakubariki. Hata 100,000 nitashukuru. Mungu atakubariki, maana haya mahubiri yatawafikia wengi wanaoelewa lugha ya Kiswahili. Maana hiyo ndio neema Mungu amenipa kwa sasa. Akinipa ya Kiingereza tutamshukuru na tutamuinua. Acha Mungu na akubariki. Ingia YouTube, tafuta Benson Mwanza, subscribe na Mungu atakubariki. Kwaheri kwa leo.